Watumiaji wengi wa vyombo vya moto katika maeneo mbalimbali mkoani Njombe na hata kwingineko nchini Tanzania wamekuwa wakiendesha vyombo vya moto bila kuzingatia sheria, huku wengine wakidai kutumia uzoefu, ambapo kauli hizi zinawafanya baadhi ya madereva kuona kwamba kazi hii si lazima usomee, kitu ambacho si sawa. Hii leo kwa kile kinachoitwa kuwa elimu haina mwisho, mapadre mbalimbali kutoka kanisa la Roman Catholic mkoani Njombe wamejiongezea ujuzi wa kutumia barabara na kuzifahamu sheria mbalimbali za usalama barabarani. Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Renata Mzinga na mkuu wa usalama barabarani Kevin Ndimbo wameshiriki katika kuhitimisha mafunzo hayo.
Niwapongeze sana pamoja na Baba Askofu kwa kuamua kupoteza muda, lakini naamini mpaka siku ya leo tunapofunga mafunzo mtaona kuwa kabisa hamjapoteza muda, bali mmepata kitu cha thamani sana. Kwa hiyo tunaona kabisa kuwa elimu hii ni ya faida kubwa kwa ajili yetu na kwa ajili ya maisha yetu.
Askofu wa jimbo hilo Alfred Maluma amekiri kuwa taasisi nyingi zimejisahau kuwapa mafunzo mara kwa mara madereva wao wakiwemo mapadre, hasa katika taasisi za dini.
Tupo tayari kushirikiana na tutaendelea kutoa ushirikiano. Kwa hiyo naomba mtutambue hivi, pamoja na purukushani zinazotokea barabarani hapa na pale, muwe na uhakika kwamba tupo tayari kushirikiana nanyi, tunawahitaji na tunathamini kazi yenu.
Baadhi ya mapadre walioshiriki mafunzo hayo wanakiri kuwa mafunzo hayo yamekuwa msaada kwao pindi watakapotumia vyombo vya moto huko barabarani.
Kwa mapadre wenzangu, sisi elimu hii tumeanza kuisambaza, nikianzia na mimi mwenyewe nimeanza kuwaelekeza waumini wangu kwamba haifai kuendesha chombo chochote cha moto bila kupata mafunzo stahiki.
Frank Boma yeye ni mratibu wa mafunzo kutoka chuo cha Future World Training.
Kwa hiyo na sisi kama Future World tukaona ni vema tuunge juhudi serikali kupitia jeshi la polisi kuhakikisha kwamba tunatoa mafunzo haya kuzunguka nchi nzima, na kwa sasa kama tulivyo kwenye mkoa wako wa Njombe, ili kuhakikisha kwamba wananchi wote wanapata hii elimu ya usalama barabarani na tuweze kupunguza ajali katika maeneo yetu. Hatusemi leo kwamba tumetoa elimu kwa watu 70 tena, tunaamini tumetoa elimu zaidi ya watu 70,000 ambao watapata elimu kupitia darasa hili ambalo lilikuwa likiendeshwa hapa. Kwa hiyo tutakuwa tumeokoa maisha ya watu wengi kupitia darasa hili.
Kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.